Fahyma ameweza kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuwa siku ya jana aliposti Snapchat video akiwa anazungumza kwamba yeye ndo msanii pekee aliyeenda kwenye kibao kata cha Nandy bila kupaka makeup, na akawa na kijitishu pale akawa anajifuta kuonesha kuwa hana makeup, kwamba yeye ndo mtu pekee ambaye alikwenda kwenye kibao kata cha Nandy pasipo kupaka makeup, labda lipstick tu, lakini sura yake alikuwa really bila makeup.
Hello, good morning. Yaani mimi jana ndo msichana ambaye nilienda kwenye kibao kata na sijapaka makeup. Guys, you can see? Yeah. Nilipaka tu lipstick na ndo nimeamka saizi naitoa. Lipstick tu ndo nilipaka na nilibandika na kope, but sijapaka makeup.
Sasa kuna shabiki mmoja hapa anajiita Hanifa. Akaja akamwambia kwamba kazi yako kujishindanisha na Paula tu wakati humkuti hata chembe. Akaweka emoji za kucheka. Kazi yako kujishindanisha na Paula tu wakati humkuti hata chembe. Akaweka emoji za kucheka. Fahyma akaja akamjibu huyu shabiki kwa kumwambia, kati ya watu mnachekesha ni nyie ndugu wa mume wangu, mnachekesha sana. Kati ya watu mnachekesha ni nyie ndugu wa mume wangu, mnachekesha sana. Hivi huyo dada bwana wake hana demu mwingine ili muhame kwenye comment section yangu au kwenye comment section zangu? Huyo dada bwana wake hana demu mwingine, yani maana yake Paula bwana wake ambaye ni Marioo hana demu mwingine ili ndugu wa mume wake, mume wake nani sasa? Mume wake Paula, watoke kumshambulia Fahyma, wahamie kwa mwanamke mwingine wa Marioo. Kwa sababu hapa aliposema kwamba kati ya watu mnachekesha ni nyie ndugu wa mume wangu, ndugu wa mume wangu, manake hapa sio mume wake Rayvanny, kwa jinsi ambavyo mimi nimeelewa, sio mume wake Rayvanny, ndugu wa mume wangu, yani manake mume wake Paula. Hivi huyo dada bwana yake hana demu mwingine ili muhame kwenye comment section zangu? Sasa maoni ya watu yamekuwa ni mengi. Huyu anasema kwa hiyo Fahyma anamaanisha Marioo ana mtu wake mwingine, sio? Huyu anasema sijui shida ya Fahyma ni nini, sijui ni nini, hakuwagi kabisa. Anasema na huyu Paula mbona inaonekana ni kama Paula ka move on big time, ila huyu bado Fahyma anahangaika naye. Hata ukiangalia comment yake imejaa chuki na mwenzie ambaye hamuongeleagi kabisa. Huyu anasema mno anasema kwamba comment vibaya, kwamba mnao comment vibaya ni nyie. Akijibu mnaona anajibu vibaya. Msichana wa watu alimove on kitambo. Kwanza wote wawili walisha move on, ila waja tu ndio bado wana push kufanya haya. Huyu anasema hakuna msichana mzuri kama Fahyma, ila kama hawakupendi kila baya watazua. Haya, leo hii Paula amekuwa na akili, wakati mwanzo mlisema Paula hana akili. Huyu anasema kwa hiyo jamani, mnataka asijibu? Akijibu tu eti aja move on. Huyu anasema wewe usha move on, unamuongelea kwamba wewe usha move on, unamuongelea au ni nyie ndo mna kwamba au ni nyie ndo mnamsemea? Akiwajibu mnaanza kusema eti oh, hana akili, ila waja. Huyu anasema kwamba ulikuwepo haya mambo ya mahusiano na msichokijua, Chui na mke wake wako pamoja. Alo, tarehe 29 asubuhi walisafiri wote kwenda Tanga.
Mwanaume anaweza kwamba mwanaume anaweza kukuongelea chochote, tena haswa kwa michepuko. Kila mtu ana maisha yake. Baby sijui kwamba baby sitakuja anasema kwamba sijakujibu vibaya. Tutafuteni pesa. By the way, hawa wameanza kujibishana hapa. Huyu anasema kwamba mshaanza kusahau majonzi ya misiba, asivyo mnaanza kuvaa watu hovyo. Jamani, tupendaneni. Huyu anasema kwamba usiulize shida, aenda akatafute dawa ya urefu kwanza. Wanawake kumove on ni kazi sana, hasa hawa wafupi. Huyu akaja akasema kwamba hiki kijizee kuachana na Paula kabisa, kwamba hiki kijizee kuachane na Paula kabisa. Lakini hapa alikuwa anaonyesha kwamba hichi kijizee kiachane na Paula kabisa, hakijatumwa kumchunga Marioo, wala hatutaki kujua yaliyomo. Anasema si wote kama Vanny Boy tu, hata Kenya twamjua. Huyu anasema waja nyie ndo waga mna shida. Dada wa watu kamjibu ndugu wa mume, nyie mlitaka afanyeje? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kimaandiko wapi? Huyu anasema kwamba umeelewa lakini hiyo posti. Huyu akaja akasema kwamba wala sijasema nimemfikia, kwamba wala sijasema nimemfikia. Sema sasa bila kulialia na bla bla nyingi. Huyu haongelewi kabisa mitandaoni. Huyu anasema kwa wasioelewa, naombeni niwaeleweshe. Muachane na mwanamke wa watu, tafuteni side chick wa Marioo, mumshindanisha na Paula, mumwacheni mama wa watu, mnamchosha na mambo yenu. So huyu hapa ndo ameelewa kama nilivyoelewa mimi, kwamba bwana watu watafute side chick wa Marioo, wawe wanamlinganisha na Paula na sio kila siku kumwandama Fahyma, kumlinganisha na Paula. Huyu anasema wadada wafupi wanapenda sana attention jamani. Huyu anasema kwamba halafu ujue ni kweli kabisa. Huyu anasema sana yani ana haha huyo kama anasema kama mzuri si mzuri tu, atulie sasa, maneno ya nini? Kuna watu wazuri mtaani huku na wametulia tuli, kina Cheli wazuri naturally, kina Tunda wazuri, walikuwa wazuri mno. Anasema yani ukinyimwa urefu bwana, anatamani kuona vitu vya mbali, lakini ndio hivyo afiki kwa sababu ya ufupi wake.